Hangaika twende bado.
Napo bado Eh.
He.
Do si la so, nahangaika hapa duniani, maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumbani, bali njia kupita.
Na oh, nahangaika hapa duniani, maisha yangu furaha, wazi hapa si nyumbani, bali njia ya kupita.
Niongoze vema Maria mwema, bondeni uko niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao.
Niongoze vema Maria mwema, kondeni huku niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao. Hongera sana babu.
Amina.
Na umetuambia huu wimbo ni miongoni mwa nyimbo ambazo umetunga kutokana na matatizo ambayo yalikupata.
Sana kabisa, sana kabisa, sana kabisa.
Ni lini ulianza kuumwa na kuumwa ambako kukapelekea mpaka ukaacha kazi, ukalazwa na matukio mengine mengine?
Mimi ilianza mwaka 1980 na nikafanya kazi huu mwaka 80 nikiwa kazini, toka mwaka 80 mpaka yani kanipelekea kufanya kazi kidogo kwa matatizo huku naumwa kwa miaka 10.
Kuumwa. Mm. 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 Kwa miaka 10. Ukiwa unajikongoja unaumwa lakini unafanya.
Hivyo hivyo ilikuwa siri yangu mwenyewe, siri yangu.
Mm.
Unajua kuna wakati mtu unatembea hivi unatembea unaonekana kama mzima, kumbe wewe mwenyewe unajielewa una matatizo.
Mm. Mm. Kwamba ndiyo.
Kwa hiyo ni maradhi aina ile, sio kwamba nilikuwa nimekaa basi pengine miguu imepoza.
Mm. Eh. Mm.
Upo mzima unafanya kazi, lakini unaona kuna vitu vina kunini vinataka kukukwaza kwaza hivi, homa ambazo hazieleweki, unaenda hospitali hawaoni.
Unaona kabisa hapa sipo sawa. Mm. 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 Mm.
Na wewe kila siku unalalamika tu, jamani, hapa mbona najisikia vibaya.
Mm. Vibaya. Mm.
Kwa haraka haraka tu niite. Baadaye nikajua haya mambo ya ibilisi tu, shetani huyu itakuwa shetani tu.
Mm. Mm.
Sana sana mimi nikazani na kumtumainia Mungu, kumuomba mama wa Yesu anisaidie na yeye kuniombea, basi mradi siku zinakwenda.
Mm. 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 Mm.
Na ndivyo ilivyokuwa na mpaka leo hii.
Mm. Kwa hiyo uliamua kuacha mwenyewe kutokana na udhaifu au serikali yenyewe ikaona kama
Hakuna, niliacha mwenyewe kabisa.
Au kawaambia kwamba nina udhaifu naomba nipumzike?
Of course unawaambia wakubwa ambao huko nao karibu, unaambia jamani, msinione hivi mwenzenu na muda mrefu.
Mm. Mm.
Unaona, basi nafika wakati na wao wanakubali.
Mm. Ulitunga wimbo ukiwa wapi?
Huu wimbo nahangaika nikiwa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Hospitali au nyumbani?
Hamna, nyumbani tu, nyumbani tu, huku naenda kazini.
Mm. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu.
Huku bado naenda kazini, huku naenda kazini.
Mm. Mm.
Huku si ule mwaka wa Mama Bikira Maria mwaka 1987 kwenda 88.
Mm. Ndiyo.
Alitangaza Baba Mtakatifu mwaka wa Bikira Maria.
Mm.
Tukaambiwa watunzi tutunge. Basi katika kutunga na mimi nikatunga hizo.
Mm. Mm. Lakini ukiwa na tafakari ya hali unayopitia.
Naijua mwenyewe.
Mm.
Lakini bahati nzuri kumbe ile hali ambayo wewe mwenyewe unaikuta inakusumbua, kumbe nikaja nikagundua kumbe inawasumbua na wenzangu wengine, mpaka wenzangu wanatoa na mchozi.
Mm. Inasumbua wengi. Ah, wakianza kusikiza wimbo wanatoa na machozi.
Wanatoa na mchozi, wengine wananiambia huu wimbo ulinitungia mimi. Kwa sababu na yeye anamkuta mengi tu, mengi, sana kabisa, mengi tu.
Naye anapitia kama unayopitia wewe, pengine ni zaidi. Mm. Mm.
Haya ni mambo ya kimaisha kila siku mbona.
Aisee, pole.
Wewe unasema mimi na shida, ukienda kwa mwenzako unakuta kumbe ndio ana shida zaidi kuliko wewe.
Mm. Ana shida zaidi. Mm. Ushalazwa kipindi kirefu kwa hospitali?
Kwa hiyo unakuta sala kama zile na nyimbo kama zile na yeye zinamgusa, zinamfariji, anazama kwenye ibada, anashika rozari, anakazana.
Mm. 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 Anasali.